Na nikamwambia hii Kasongo kwa sababu inamjua na tabia yake. Hiyo bibi ya Gachagua na hiyo msichana yake atanyemelea. Mimi namjua. Yeah. Tabia yake ni mbaya. Hata nimefurahi vile hachukui simu zao. Kijana mmoja ameniandikia si message, "Uncle, tusamehe. Tulipilisha sisi. Kasongo akatupatia tu milioni 1, akatuambia atatumania kila mtu milioni 5. Tangu utoe ile taarifa kwa gazeti, hachukui simu zetu. Huyu Dennis Itumbi alikuwa anatutafuta, hachukui simu zetu. Sasa bibi ya Gachagua, watoto wake wameaibika. Wamepiga mjomba wao. Wamedanganywa na Wamumbi, wamesaliti ndugu yao. Lakini mimi niliwasamehea kwa sababu Kasongo kama alidanganya mimi, bibi ya Gachagua na watoto yake, sio ni kitoweo? So hata niliandikia hiyo watoto yangu, nikamwambia mimi najua nyinyi ni damu yangu. Nyinyi ni watoto ya Gachagua. My blood. I cannot disown you. But I'm sorry for you because do you know the man you are dealing with? Kama mimi alinichenga nikiwa deputy president, nyinyi ni akina nani? Na nikamwambia hii Kasongo kwa sababu inamjua na tabia yake. Hiyo bibi ya Gachagua na hiyo msichana yake atanyemelea. Mimi namjua. Yeah. Tabia yake ni mbaya. Hata nimefurahi vile hachukui simu zao. Angetuletea shida kwa familia. Si ndio? Si Kasongo ni mtu mbaya? Naomba watu ya Mathira, aibu Wamumbi ametuletea kama constituency inaheshimika Kenya, aende nyumbani asubuhi na mapema na asifikishe kura 600. Tumekubaliana? Huyu senata Wamatinga nilimsaidia hapa kupitia kwenu, ametuaibisha kama watu ya Mathira, amefanya tuchekelewe, tuonekane kama sisi ni nongwe, ni watu hatuna akili. Aende asiende? Huyu Kasongo, State Lodge iko hapa Mathira, tumemchagua, tumemsaidia. Alikuwa amefinywa na Uhuru, anatoa makamasi, nikamsaidia tukiwa na nyinyi. Ametudharau, ametutumia vita, ameharibu mali yetu. Lazima aende nyumbani. Aende asiende? Na mimi nauliza, 1992 Moi alitumia pesa hapa, alipata kura 800. 1997 akapata kura 911. Moi hakuua watoto, aliwapatia maziwa. Moi aliua mtoto? Aliua mtoto? Si alipea watoto maziwa? Sasa kama Moi na hakuua mtu, alipata kura 800. Huyu aliua watu wetu Kiambaa, ameua Gen Z, ametuletea aibu Mathira, mtapatia kura ngapi? Yeah? Hakuna. Mimi nataka niseme, isipokuwa Dimaine polling station akuwe na agent Wamumbi mwenyewe. Si anapigia Dimaine polling station? Polling station ingine yote, hata Kasongo asikuwe na agent, si ndio? Kwanza hapa kwangu Sagana Primary School, nikija nikute agent ya Kasongo tutakosana na nyinyi. Eh? Wapi watu ya Sagana Primary School? Wapi watu ya Sagana? Watu ya Sagana. Tusipate hapa akuwe na agent. Na hapa Irori na Karatina, kwanza kwa soko sitaki kusikia agent wa Kasongo. Anyimwe akose agent, si ndio? Ya mwisho Wamumbi, baada ya kumwaga damu ya watu wa Ol Kalou, ile vita imekuwa Karatina ya kuharibu mali ya watu. Si ni Wamumbi anapanga? Siku yote kuko maandamano, anatuma wakora wanaharibu mali ya watu. And he must be punished on the ballot. Sitaki aulizwe huko nje. Wacha yeye na bibi yake wakae watafute mali. Lakini siku ya ballot, hawa watu tutadili na hawa kwa ballot. Si ndio? Si tumekubaliana? Si tumekubaliana? Nilala hapo nikicheza dance na wamama the whole night. Hata huyu reverend aliona mapicha, nilikuta amefura. Nilikuwa nacheza mpaka na Karen Nyamu. Wengine tabia yao inajulikana, lakini mimi nasema oh, haidhuru, wacha tu.
Ile Mungu amenipatia nafasi na niko na ushawishi na watu ya Mathira watalisikiza. Nikaomba nyinyi kwa heshima tumsaidie huyu kijana. Mkakubali shingo upande. Si mlikuja kuniona? Mkaniambia hii kijana si mtu mzuri. Mkaniambia hii kijana mlikataa baba yake mara tatu, si kijana mzuri. So mimi na ujeuri wangu nikasema hapana, wacha hii kijana apewe. Kufika pale ameamua kuoa, si ndio? Amekuja kwangu kama mzee, kama babake. Ameniambia msichana nimepata ni huyu, si ndio? Akataka baraka zangu. So mimi nikamwambia vile umeniambia kiutamaduni unataka baraka zangu na nikuambie kama ni sawa, si unipatie muda nichunguze. Akaniambia chunguza. Nikaitana, nikaitana, nikasema hii msichana anaitwa Mbeti, kutoka Murang'a. Kwenda. Ati si msichana? Oh, si msichana. Ni nini mama? Yeah? Sasa mimi nikamwambia harambee. Nikamwambia kwa sababu umekuja kwangu, siwacha nichunguze chunguze kidogo tabia yake, alafu nikuambie then uamu. Nikachunguza, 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 nikaletewa report karibu peji 40. History, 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 history. Nikamuita, nikamwambia historia iko hapa, lakini uamuzi ni wa, kwa sababu wewe ndio unaoa, sio mimi. Lakini mimi kama baba nimefanya vile uliniuliza. Hii report soma. Kasoma, mimi naona natoa jasho. Akaniuliza nifanye nini? Nikamwambia utaamua. Mimi ni mzazi, sina shida. Ile umependa, mimi nimependa. Akaenda, akaenda. Sasa makosa alifanya, alienda akaambia hii msichana ile ripoti nimempatia. Sasa msichana akanichukia kutoka siku hiyo. Lakini nikasema ni sawa. Akasema basi ate shosho. Sasa nikamwambia basi. Nikamwambia basi. Nikamwambia umeamua eh. Akaniambia nataka unipeleke tukatoe mali. Nikamwambia twende. Unataka nikusaidie? Ndio. Namna gani? Akaniambia lete kiasi. Nikaweka kwa bahasha, nikampatia. Akasema nataka uongee na Kasongo pia akuje. Nikaongea na Kasongo, tukaenda. Ngoja kidogo. Tukaenda pale tukafanya ruracio, nikaongea kama baba yake. Tukaoa huyu mama. Eh? Ati shosho. Sasa tukaenda pale, tukakaa hapo usiku mzima. Nilala hapo nikicheza dance na wamama the whole night. Hata huyu reverend aliona mapicha, nilikuta amefura usiku nilipofika. Nilifika saa 10. Hii Wamumbi akafanya mimi ni dance na wamama mpaka karibu asubuhi. Ati ndio nionekane mimi ni baba ya. Nilikuwa nacheza mpaka na Karen Nyamu. Eh? Sasa mimi nitafanya nini? Wamejaa pale. Eh? Wamejaa pale wanawake hawa, huyu wengine tabia yao inajulikana, lakini mimi nasema haidhuru. Wacha tu. Sasa Sasa ile maneno iko. Kasongo kuamua kunifukuza. Wakalenjin wakasema hatuwezi sign impeachment kabla Wakikuyu kusign.